So, Gachagua, please, leave us alone. We don't mind. Do what you like. Register your people. We are also registering. Our youth, please, please register as voters. Let us vote.
Ruto must go, Ruto must go.
They wait for 20.
If he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country. There was complete chaos in that. Up to today, Somalia does not know peace. And we don't want our country to suffer that. We want our country to be peaceful. We want to stabilize it. And that is the reason why we joined you, Your Excellency, when we were actually the ones carrying out what Gen Z was doing. We want to encourage this country to be peaceful, and we are going to work. And those our friends who think otherwise, they should also continue to think otherwise, and we remain friends with them, but they should know that as ODM we have decided to work in this broad-based government, and we have lent you people to work with you. But, Your Excellency, what I would like to appeal for, please make sure that our region gets its fair share of development. Let us get our fair share of development, and those people who think that we are taking their share from the mountain, we are not taking your share. Kenya is so big, and we are only eating our share. Mr. President, give us our share, not theirs. If they want to come, let them come. So Mr. President, Ruto is going nowhere. Ruto is going nowhere because they are
Nafasi ambayo tuko nayo sasa ni nafasi ya kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa uwezo wenu, kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Wakenya kutoka jamii zote, kaunti zote, dini zote. Jukumu letu ni kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja. Siasa duni ya kujaribu kugawanya Wakenya na mapendeleo na ubaguzi haitafanyika chini ya serikali hii. Tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio mimi nawauliza viongozi wote, sote tuungane, tushirikiane. Barabara zinahitajika kilomita 10,000. Ni jukumu letu kama viongozi tufikirie vile tutapanga hiyo barabara itajengwa kwa njia gani, pesa tutapata kwa njia gani. And that is the mission I have, and I am going to lead from the front.